Jumamosi ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu, hamu na hamumu kwa faida ya mashindano ya riadha raundi ya bara Afrika, raundi ya Kenya ikiwa ni Kip Keino Classic ambayo itakuwa inafanyika rasmi hapo kesho katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani. Mahali nilipo ni uwanja pembeni maarufu kama Kasarani Annex. Leo hii ikiwa ni Mikiki Mikiki live tena mubashara kutoka hapa, ikiwa kwamba ni kusherehesha masuala ya riadha hapa nyumbani, maandalizi kabambe ya hapa na pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba, na ni mashindano ambayo yatakuwa yanaonyeshwa na kupeperushwa moja kwa moja na NTV kuanzia majira ya dhuhuri hapo kesho hadi majira ya jioni, wakati ambapo anapania kufanya mambo mazito, anapania kunyanyua watu ambao utakuwa unafika katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Mashabiki wanaingia tena bure bilashi, hamna kulipa hata shilingi moja. Yani unaingia tu, lako ni uoge, uamke uoge, utoke nyumbani ukuwe nadhifu, uje ukae chini, uwanja ambao tayari umeshasemekwa viti maridadi kabisa, viti ambavyo viko na rangi za bendera ya taifa la Kenya, ikiwa ni nyeusi, nyekundu, kijani kibichi sambamba na nyeupe pepepe. Uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, mashabiki 60,000 watakuwa wanakaa pale kuangalia mashindano haya moja kwa moja. Mwanaspoti Joshua Makori ndo niko ndani ya Mikiki Mikiki kama kawaida, na anakwenda sambamba na Toto Arege. Toto Arege, unasemaje?
Niko freshi, nashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezesha tukaona siku ya leo, na tunasubiria kesho kwa hamu na hamu, kwa hamu na gamu. Wakenya natumai watajitokeza kwa wingi, wale ambao watafika uwanjani. Runinga NTV ipo kwa ajili yenu kuweza kuleta mbio hizi moja kwa moja kutoka Kasarani.
Na naona leo na raha kweli.
Lakini ndani yangu sina raha kwa sababu Mjamaika ambaye ni bingwa wa mbio za mita 100 Fraser Pryce ameweza kuondoka nchini, na hivyo inamaanisha kwamba kesho hata kuwepo kuweza kushindana kwenye mashindano haya. Wakenya walikuwa wamemsubiria kwa hamu, Wakenya walikuwa wana hamu ya kumuona hapo kesho, lakini ni huzuni kwamba hata kuwepo, na wanasema kwamba health comes first. Kwa hivyo ameenda kufanyiwa zile ganga ganga za mganga ambazo zinaleta matumaini. Kwa hivyo kesho kina Omanyala wapo, kina Mary Moraa wapo, natumai Wakenya watajitokeza kwa wingi kuweza kushabikia vijana wa nyumbani.
Itakuwa starehe zaidi ni mweke pembeni kwa kiduchu tu Toto Arege kwa faida kubwa kabisa ya Kip Keino Classic, wadhamini wakuu ambao ni Safaricom wako hapa ndani, na leo ndani ya Mikiki Mikiki nitakuwa nasema na mmoja kati ya wahusika wakuu wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Kumbuka kwamba amehiari kuondoka nchini Kenya, bingwa mara tano wa mashindano ya dunia na bingwa mara mbili wa mashindano ya Olimpiki katika mbio za mita 100, Shelly-Ann Mjamaika mwenye umri wa miaka 36 na uguza jeraha la goti alolipata wakati akifanya mazoezi hapa Kenya. Ameondoka kwenda Milan nchini Italia kwa faida ya kufanyiwa ganga ganga mganga na matibabu zaidi ili aweze kuwa kwenye ubora wake kufanikisha mashindano ya ulimwengu ambayo yatakuwa yanafanyika kule Hungary baada ya mwezi wa Agosti. Ndio anajiandaa na haraka upesi niseme na mkuu wa Safaricom, ni mkuu hapa ndani ya Mikiki Mikiki. Mwanzo, jina lako naitwa nani?
Jina langu ni Karen Basie. Mi ni Director, Sustainable Business, Social Impact and the Foundations at Safaricom.
Karen, tuanze moja kwa moja, kampuni ya Safaricom, mwanzo nini kimewapa huu motisha kuja kuyadhamini mashindano ya Kip Keino Classic?
Haya mashindano, ukiangalia historia ya Wakenya, we've always been athletes, we have participated and everyone around the globe knows Kenya for our athletic prowess. So as Safaricom, hii si mara yetu ya kwanza, hii ni mara ya nne tumekuja kushirikiana na Athletics Kenya na kampuni zingine zinazo sponsor hizi mbio, hizi mashindano ili tuwe pamoja nao, na ni kwa sababu tunaamini kama kampuni we are here to transform lives, na we can transform lives kwa njia yoyote including sports. Hiyo ndo maana ya kwanza tumekuja kuwa na kushirikiana nao, na it's a going on partnership and we believe that this is a stage where we will be able to showcase Kenyan talent to the rest of the world.
Na mmetoa hela ngapi kweli?
Hapa tumetoa 9.2 million. Hizi hela tumetoa in kind. We are the main connectivity partner. We'll be running the media center, the connectivity at the media center, and some money will go in cash to the winning athletes, 250,000 Kenya shillings equivalent. Yeah, 250,000 Kenya shillings.
Na naangalia mmekuwa pia mkiwa na mpango wa kupanda panda miti hapa na pale, hebu tueleze kiundani.
Ukiangalia katika historia tena ya Kenya, we are great athletes and we want people to, we run outdoors.
And we need mazingira safi na hewa safi when we are running outdoors. So we want to inculcate a culture of having a tree growing as part and parcel of our identity as Safaricom. We have committed to grow 5 million trees across the country. And today we have grown, we've planted 2,000 between today and tomorrow. We'll plant 2,000 trees around Kasarani Stadium, which is the home of great heroes and the home of running. So for clean air, and also it advances our net zero by 2050 agenda at Safaricom.
Na Safaricom mnaona mna msukumo sana katika kuhakikisha kwamba mnaingia katika spoti, na wakati mmoja huu uwanja wa kimataifa Moi Kasarani ushai kuitwa jina lenyu Safaricom Stadium Kasarani.
Yeah. Safaricom from all our history tumekuwa katika michezo na mbio na kila kitu. Let's just say sports. We have sponsored from rugby, we have sponsored athletics. Wiki iliyopita tuli launch Chapadimba football for the youth, and we strongly believe that being part and parcel of sports in this country builds and showcases talent, gives our youth opportunity for empowerment, and also to showcase who they are. And we believe that we cannot just be a business if we don't transform the lives of the communities in which we operate in. So sports is part and parcel of us. If you remember, recently tukiwa Eldoret, we unleashed 2 murals of Kipchoge just to appreciate what Kipchoge had done for this country. And if you remember back then, also when Kipchoge ran under Ineos 1.59, we also, 7 days, the M-Pesa app had Kipchoge as part and parcel of it. So we do appreciate all manner of sports, and that's why as a business we participate in the sporting world of Kenya. We are a sporting country.
Na umegusia suala la Chapa Dimba mbali na mashindano ya riadha, na hapa ndo Kenya inawategemea sana katika kupata talanta sana.
Katika Chapadimba we are going to go to, tutaenda katika kila region na tutakuwa na mashindano zitatoka kwenye grassroots zikikuja juu, and then we'll have the national competition. So even in Chapadimba we will still grow trees as part and parcel of the sports, yeah. And in Chapadimba we have managed to expose talent. If you look at the history of Chapadimba, some of the young talent that Kenya has have come through that pipeline. People have been given opportunity. I think I saw Kapenguria Boys those days, they came through. So indeed, sports does showcase our youth's talent, and that's what we are happy about, participating all in these sporting events.
Na najaribu kuangalia, hamwachi mtu yeyote nje. Angalia, mko kwa youth, mko kwa wakongwe kama Eliud Kipchoge. Nini hasa Safaricom kinawapa huu msukumo?
I think katika DNA yetu kama Safaricom tunaamini kuwa sisi, in fact, if I put it the way our chairman put it yesterday, the chairman of Safaricom said, we are Kenya and Kenya is Safaricom. Kwa hivyo tukiwa kama kampuni kubwa kwenye nchi hii, hatuwezi acha mtu yoyote nyuma. We will leave no one behind, be it in sports, be it in education, be it in health, be it in economic empowerment. We will be there. We believe we will thrive when the communities around us are thriving. Therefore, our DNA is to transform lives, and we'll transform lives through all the avenues that we have. And sports is just one of them. Arts, culture, education, and that's why we are very passionate about this riadha.
Na bado mara hii tena mko kwa rali.
That one we'll let you know as the time comes, but I know the spirit is there. So I don't want to commit, but tuko katika sports zote. And what I can say is the Lewa Safari Marathon, we are also the main title sponsors for that. And we have sponsored 10 million for Lewa Safari Marathon. And the beauty of Lewa Safari Marathon, as you asked, mbona tunazingatia mazingira? Katika Lewa Safari Marathon, it's all about wildlife conservation. So today we could be doing tree growing as part of our initiative. At Lewa, we'll be conserving wildlife. This is part and parcel of who we are as a company and of who we are as a country.
Angalia mashabiki wanaingia hawalipi chochote kesho, utawaambia nini?
Mashabiki, tafadhalini njooni tujivinjari, njoo tuangalie our athletes, our local athletes compete. And if you know that this is a gold labeled series, so the series has grown to gold. We need to maintain our gold status. So tafadhalini kujeni kesho kwa wingi. There's no entrance fee. Let's come cheer. Let's come have fun. Let's come show the world the Kenyan spirit. When we come together, we produce magic.
Kauli yako ya mwisho Karen.
Just to say nimefurahia kuwa kwenye kipindi. Asante sana kwa this opportunity. Kiswahili imekataa kabisa kwa hii nafasi. Asante sana kwa hii nafasi, na tungependa sana kusema tumekuja pamoja na wengine, hatuko tu kama Safaricom peke yetu. Kuna Absa who we've partnered with katika tree growing. We have Athletics Kenya who will partner with and continue partnering with, and we've worked with them. And Safaricom for the last 23 years we've been in this sporting space. And so I just want to say thank you, and I look forward to having fun tomorrow, cheering, shouting, my voice going hoarse as we enjoy this series. This is an opportunity for us. Asante sana.
Asante Karen.
Asante.
Amekuwa ni Karen wa Safaricom, ametema madini yake ndani ya Mikiki Mikiki kwa heshima kubwa kabisa ya Kip Keino Classic. Makala ya mwaka huu yanafanyika rasmi katika uwanja huu wa kimataifa wa Moi Kasarani, siku hii ambayo kiukweli mambo yanakwenda sambamba 100% kabisa. Nataka niende pembeni pembeni kwa faida kubwa ya kuwapata wanariadha ambao wangali wanapasha pasha misuli moto katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, uwanja pembeni, uwanja ambao mara nyingi unatumika katika kandanda na michuano mingi ya ligi kuu inapigwa hapa katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, ikiwa ni Kasarani Annex. Na angalia nyasi zake ziko kwenye ubora kabisa, na ni siku ambayo tuseme kama ni mkesha wa kuamkia sikukuu, siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu, siku kubwa kabisa, siku ambayo watakuwa natimuka wa Kenya hapa, na Ferdinand Omurwa Omanyala anasubiriwa sana kuja kufanya mambo mazito siku hiyo ya Jumamosi. Na hapa natangamana na Mary Moraa. Mary Moraa ni moja kati ya wanariadha wa Kenya ambao wanafanya mambo makubwa kabisa hapa nyumbani. Ameingia angalau kuangalia kama viungo vyake viko kwenye ubora. Yeye ni bingwa jumuiya ya madola katika mashindano yaliyofanyika Birmingham. Mary Moraa, mwanzo maandalizi yako yakoje?
Kulingana na venye nimetrain na venye mwili iko si mbaya. Tunangoja kesho tuone venye itakuwa.
Utakimbia 800
Nakimbia mita 800 sio 400. Wasitarajie nienda ya kuinama kwa block. Tumechange sasa. Tuko another event.
na umehama kabisa sasa, uko ndani ya 800.
Niko ndani ya 800, 400 nitakuwa nikienda kama kuimprove speed work ndio nione venye mwili ina react.
Na huu msimu unauonaje Moraa?
Si mbaya. Lengo langu ni Budapest World Championship. Hapo ndio mahali I think akili yangu iko.
Yaani akili iko katika mashindano ulimwengu kuliko haya ya kesho, labda kuandikisha tu muda wa kwenda Budapest.
Kesho I think venye nimejitayarisha si mbaya, tuko sawa, watarajie tu mazuri kutoka kwetu. Enye ita happen tutashukuru, na hiyo ndio Mungu amepeana.
Mashabiki wako utawaambiaje? Manake kesho wanaingia bure bilasha, walipi chochote katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani.
Kitu yenye naweza waambia wakuje Kasarani tujaze stadium, uwanja ni free, imelipiwa, mkuje, hakuna kulipa ticket, uwanja iko open kila mahali. Wakuje watushangilie. At least unajua nikiwa kwa uwanja na ninaona umati ya watu nitakuwa nikistuka niseme na nikikimbia vibaya itakuwa aibu kwangu, so lazima nijikase wakiwa.
Angalia mara hii Wakenya na kutegemea 100%. Ameshaondoka Eunice Sum, aliwahi kutesa wakati wake. Leo hii sasa kila wimbo na wimbo ni wa Mary Moraa.
Ningesema walikuwa wametuachia gap kidogo, lakini naona tunafunga na ile advice yenye wanatupea, so tukisikiza tutakuwa kama wao tu, hakuna gap yenye itakuwa hapo.
Angalia role model wako Hellen Obiri anafanya kazi nzito, amekwisha kuhamia katika marathon.
Hellen is my mentor. Venye amekuwa akinimentor na venye amekuwa akiniongelesha, naona mahali tunaelekea si mbaya, tunaelekea njia mzuri tu, nikitia bidii at least nitakuwa kama yeye.
Kila la heri Moraa.
Thank you.
Asante. Huyu amekuwa ni bingwa jumuiya ya madola katika mbio za mita 800, aliwahi kutesa akiwa katika maeneo ya Birmingham, England, na mara hii anataka tena kusisimua umati ambao utakuwa unajaajaa katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani rasmi hapo kesho, siku kubwa kabisa, siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu, hamu na hamumu na Wakenya wote. Mara hii mashindano haya yanafanyika wakati janga la homa ya corona limesha kuiari kusepa duniani, lilitesa tesa sana na kuzuia mambo kadhaa, Ikiwa kwamba michezo iliweza kuathirika kwa kiasi kikubwa 100%, na mara hii angalia mashabiki watakuwa wanaingia, mtagusano upo, wanasherehekea na kuwamotisha wanariadha wao wa nyumbani, ingawaje wengi walikuwa wametamani sana kuja kumuona Shelly-Ann raia wa Jamaica ambaye awali nimekuibia siri kwamba amesha kuyari kuondoka, amekwenda maeneo ya Milan nchini Italia kwa faida ya kuendelea kupata matibabu ya hali ya juu kulitibu jeraha lake la goti ambalo limemsumbua 100% kabisa na kusitisha ndoto yake labda ya kutesa hapa Kenya kwa mara nyingine. Nakumbuka makala aliyopita mwaka 2022 alitesa kweli kweli na kufanya umati uliofika katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani kupata raha na burudani, na mara hii sasa wanawategemea sana wenyeji wa nyumbani Mary Moraa, na hapa natangamana na kochi wake. Kochi, mwanzo jina lako naitwa nani?
Kwa jina naitwa Alex Sang.
Kocha, angalia mashindano makubwa ndo hayo nakuja kesho, maandalizi yakoje kijumla?
Tumejipanga vizuri sana. Nafikiri kesho itawaka moto.
Itawaka moto kabisa.
Yes, kabisa nafikiri tumejiandaa na Moraa ata cross na high time na 55 and then we will see what will be there.
Angalia, amesema kwamba amehamia kabisa sasa mita 800 ndo maskani yake,
Kweli tulihama from 2 years ago from 2021 na sasa hivi sasa ako sawa, ako steady here. Tunatarajia mazuri pale mbele.
na macho yake yote yako katika mashindano ulimwengu kule Budapest, Hungary mwezi wa 8. Labda unaonaje katika kupata tiketi?
Ya kwanza naweza sema kwamba amequalify kwa sababu amepata ile muda mzuri yenye imemwezesha ya qualify kukimbia pale, na ya pili sasa ni kujitayarisha kwa sababu tunajua kwamba kuna wale wenye wapinzani wenzake ndio wanaweza kuwa wanang'ang'ana pamoja.
Tayari ana muda wa kwenda katika mashindano ulimwengu. Sasa ni kama haya ni maandalizi ya mapema kabisa ndani ya Kip Keino Classic.
Ya ndani ya Kip Keino Classic saa hizi tunataka tutarajia tupate time nzuri, tujigauge mahali tumefika kwa mazoezi mpaka sasa hivi and then tuone the next Diamond League itatokezea namna gani.
Kocha wangu, angalia wameshaondoka kina Eunice Msai, ni Mary Moraa, na labda ni tegemeo la Kenya mara hii.
Ya kwamba saa hizi ni tegemeo ya Kenya, tunatarajia kwamba atapata ya kushinda vile akina Eunice Sum na Janet Jepkosgei walikuwa wanashinda pamoja na Pamela.
Kocha, kila la heri.
Asante sana.
Asante. Huyu amekuwa ni kocha Leki ambaye anafanya mambo mazito kuhakikisha kwamba wanariadha wake wanakuwa kwenye ubora wa hali ya juu, waangalia na pasha pasha misuli moto, roho juu kabisa. Wanajua fika kwamba kesho ndio siku ambayo wanasubiriwa kuja kufanya mambo mazito. Nataka niseme haraka upesi na shabiki ambaye ametoka katika kaunti ya Kakamega kuja hapa katika kaunti ya Nairobi kwa heshima kubwa ya kuwamotisha wanariadha, na amekuja kwa heshima kubwa ya Ferdinand Omurwa Omanyala. Mwanzo tumekuzoea katika soka kolo, kumbe tena una mahaba na huba ya riadha.
Kitu ya kwanza ndashukuru NTV na Makori kwa kunipa hii nafasi, na nitatumia fursa hii kuwaambia Wakenya kwanza tukuje kesho tujaze katika uwanja wa Kasarani. Mimi ni mfano bora zaidi kusafiri kutoka kule Kakamega kukuja Nairobi kushuhudia mashindano haya. Jambo la kwanza, Omanyala, ukiangalia katika mbio ambazo zimekuwa zikiandaliwa, hii Kipchoge, hii Kip Keino Classic, unaangalia hii ni makala ya 4. Makala iliyopita nilikuwa hapa ndani ya Kasarani, alitimuka hapa Kasarani na aliweza kushinda kwa sekunde 9.8 na akawa mshindi. Na ukiangalia msimu huu ameweza kushinda kule Afrika Kusini, amekuja akashinda Botswana ambapo aliweka rekodi ile wanaita world lead. Baadaye wakasema alisaidiwa na upepo, lakini pia ikakuja ikarejeshwa. Inaonyesha kwamba huyu kijana ni moto wa kotea mbali, hii tunaita the beast from east. Unaangalia pia baada ya Botswana amekwenda kule Marekani, hizo zilikuwa mbio sio zake, zilikuwa 150 meters na aliweza kuibuka watatu. Wakati huo huo bado aliweka rekodi ya Afrika na akavunja rekodi ya kitaifa kwa mbio hizo hizo. Kwa hivyo kesho atakuwa pia anaonyesha ubabe wake. Mimi naweza kuambia Wakenya the only good thing from Tongaren ni Ferdinand Omanyala, na kesho atakuwa anadhihirisha. Ndio manake mimi kama komanda wa mashabiki nimefika hapa Kwa maana ya kuwanogesha wale mashabiki tuweze tukajaza uwanja wa Kasarani. Unajua tutakuwa mashabiki not less than 60,000. Na baada ya kesho itakuwepo kubwa zaidi, tarehe 28 Ferdinand Omanyala atakuwa anakutana na bingwa ule wa dunia wa Marekani kule Rabat, Morocco. Kwa hivyo atatumia mbio hizi za kesho kujipanga na kujiweka katika hali nzuri zaidi ya kupigania ile taji ya Diamond League. Sasa unapata kwamba hii Kipchoge Classic imekuwa imetambuliwa na World Athletic, so imekuwa kwa ile series za world inatambulika. Kwa hivyo tunaelekea, unaona Omanyala ametoka anaenda kukimbia Diamond League, ni kitu ambayo kila mwanariadha anataka. Na pia tuko na Moraa katika hizo mbio za 800 atavuna ushindi, hiyo ni jambo niko nalo. Na pia nimekuja kumuona ule mrushaji nyundo Anita kutoka kule Poland, huyo ni bingwa wa Olimpiki, atakuwa hapa. Jambo ambalo nimekasirika kidogo ni kumpoteza ule mwanamke ambaye ni wa masafa, ambaye ni mkimbiaji mshikiliaji rekodi, ameshinda mara 5 mbio za dunia za Olimpiki, Shelly-Ann Fraser. Sijui kama ameoleka huyo, ningetuma barua hapo sasa. Unaona sasa hiyo hayo makori.
Na baada ya Kip Keino Classic itakuwa ni ngoma nzito, mashemeji derby katika uwanja wa taifa wa Nyayo, Gor Mahia dhidi ya AFC. Mechi aina gani pia unaitarajia? Labda utakuwepo kwenda kule kuangalia baada ya Kip Keino?
Mashemeji Derby inaenda ikipoteza ladha yake ile ambayo tulizoea, ambayo ilikuwa ikivutia mashabiki kuja uwanjani. Unaangalia Kariakoo Derby. Kariakoo Derby kwa maana ya Yanga na Tanzania. Tanzania Simba ya Yanga na Simba. Simba wanashinda huu msimu, msimu unaokuja, mechi inayokuja Yanga wanashinda. Lakini Kenya tumeweka kwamba imekuwa si Gor Mahia inashinda kila mara. Gor Mahia hata FC wenyewe hawakumbuki walishinda Gor Mahia lini. Ukiangalia sisi Kakamega Homeboyz tumewapiga wale Gor Mahia tumewatoa kwa ile Mozzart Cup. Sasa unaangalia hiyo derby inaenda kupoteza maana. Sasa naangalia labda Kakamega Homeboyz ndio itakuwa inaleta msisimuko katika soka ya Kenya. Ukiangalia tuko na kombe letu sisi wenyewe linaitwa Mozzart Cup. Na ukiangalia tunakuwa sponsored na Mozzart Bet. Mimi ninashukuru sana Mozzart Bet sababu wameleta kombe na hili kombe ni letu na sisi tunaenda kulichukua. Unajua tumeweza kutoa Gor Mahia, tumeweza kutoa Kariobangi Sharks or whatever they call themselves. Semi final sitaki kujua tunakutana na nani. Chenye ninajua ni kwamba tunaenda tuko na chui.
Kuna chui.
Ni sawa, walitukimbiza mpaka Lurambi, mara hiyo wasitukimbiza mpaka Kangemi, mradi tu tucheze mpira na wakae wakijua watatoa ndani. Hiyo sio siri, hiyo ni lazima watatoa ndani. Kakamega Homeboyz tumekuja na ubaya sana.
Asante sana Kolo, nataka niende pembeni tena kwa faida kubwa kuwatafuta tafuta wanariadha wawili watatu ambao pia wanashiriki hii Kip Keino Classic. Wamekwenda pembeni na ni kama wamechukua mapumziko ya kufanya mazoezi mawili matatu kwa faida kubwa kwamba wawe kwenye ubora kabisa, manake leo hawahitaji mazoezi mazito kwa sababu kesho ndio siku ambayo inasubiriwa sana na chochote kinaweza kutokea ukiwa katika siku kama hii, siku ambayo ni mkesha kuamkia kesho. Kesho ni siku ambayo labda Rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa tano ambaye ni William Samoei Ruto, labda atakuwa anafika fika kwa faida kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba anafuata kwa karibu sana mashindano ya Kip Keino Classic. Nataka nitangamane na Emmanuel Korir, mmoja kati ya wanariadha ambao wametesa sana katika mashindano ulimwengu, ni bingwa na amekwenda katika mashindano Olimpiki, ametesa vile vile. Mwanzo Emmanuel Korir, maandalizi yako amekuwaje kuingia katika Kip Keino Classic?
It has been a long journey. Grateful to be here. Trying to do my best tomorrow. And yeah, maybe we are going for the national record.
Rekodi ya taifa kesho, unaona kama utaivunja?
Okay, it depends. Maybe it can happen, but let's wait. Actions tomorrow is going to speak, so let's wait. Let's wait for that action, and hopefully, we will have something. Yeah.
Utakuwa bado unatesa mita 800?
I'm not going to do the 800 meters, so trying to do something about speed tomorrow, and because I'll be having a Rabat Diamond League in less than 2 weeks in Morocco. So yeah, trying to see what's going to happen tomorrow.
So utakimbia gani?
So I'll be doing the 400 meters, and like I've said, I'm going for the national record, which has been there for like more than 30 years.
I know it's tough, but we will do our best.
Na huu msimu unauonaje, Korir?
So we'll be having the World Championship coming. It's going to be in Hungary, August. So that's the big deal right now. So we are really focused here, trying to come back home with something, yeah, like last year.
Na umesha qualify tayari?
Yes, I'm in the team. I have a wild card. Just hoping and praying for my colleagues to qualify as soon as possible, so maybe they can have time not to relax, but to avoid this kind of tensions. It's a lot. Yeah.
Na ndoto yako ni ipi msimu huu? Angalia mashindano ya Ligi Almasi Diamond League ndo hayo, na kwenda Rabat Morocco, na angalia mashindano ulimwengu Budapest Hungary mwezi wa 8. Your dream in general?
Of course, let me say my aim is to be in the final Diamond League. So all we do, we are trying to get enough points. So we must go for some Diamond Leagues, number of Diamond Leagues to get the points so that you can be in the finals. So that's now my aim, to go for some maybe 3-4 Diamond Leagues, looking for the points to be in the finals. And again, the main thing now is the World Championship. Like I've said, it's going to be hard, but we will do our best to come back home with something.
All the best, Korir.
Thank you so much.
Huyu amekuwa ni Emmanuel Korir, ametesa sana, amenifurahisha katika mashindano Olimpiki yaliyofanyika Tokyo mwaka 2021, ingawaje yalikuwa yalifanyike mwaka 2020 kwa sababu ya janga la homa ya corona yakaahirishwa kwa mwaka mzima. Awali ya yote yanafahamika kama Olimpiki ya Tokyo ya mwaka 2020. Akakwenda mashindano ulimwengu kule Eugene, akatesa tena kwa mara nyingine, akaiweka bendera ya taifa kwenye hali yake nzuri kabisa na amekanyaga mahali aliwahi kukanyaga mfalme mbio za mita 800. Huyu ni Daudi Rudisha ambaye mara hii amestaafu kabisa, amekuwa akiteswa teswa na jeraha. Awali ya yote akaiari kustaafu kabisa riadha ya kimataifa, labda anajipanga panga siku moja aje awe kocha. Emmanuel Korir huyu ambaye nimetoka kusema naye ndani ya Mikiki Mikiki. Nataka niiweke meli hii katika awamu ya mapumziko kwa faida kubwa kwamba baada ya matangazo mawili matatu ya kibiashara nitakuwa nampisha Toto Warege kufanya mahojiano mengine kuntu kabisa. Naona anajiandaa na pasha pasha misuli moto sambamba hasa na ulimi wake kuhakikisha kwamba atakuwa anasema na Hana Mwangi ama Ann Mwangi ambaye atakuwa anazungumza naye kwa sasa. Meli ya NTV sasa mikiki mikiki na kwenda chini ya maji, wewe lako ni Uganda ulipo.
Okay, gosh, it is so small. We thought that it was a colobus monkey, but it's actually a bush baby. So, Eric, what exactly happened to it?
Hata Wajackoyah alikuwa na lookalike before the elections, but immediately after kulienda vile alienda, huyo lookalike alianza kutafuta job ya kufanana na Rick Ross.
And you see, in aviation, we don't have room for errors. So if I am saying alpha, it has to be alpha.
Inamaanisha kwa aviation, A for apple you leave at the door.
A for apple, yes. But
Ndege ni yako lakini airspace sio yako.
Hata kama nitainuka tu juu ya nyumba kidogo, like
Hiyo ni airspace yetu.
if you can see traffic, like you can't be on the plane alafu, ah, ule si Saimo, as in
Yes. Now, the thing is, now from a pilot perspective, we don't like seeing other planes.
Yes.
Get ready to tantalize your taste buds and embark on a culinary journey with Pishi Bomba, the ultimate cooking show that brings the flavors of the world right into your living room.
This Sunday at 6:30 p.m. with me, Claire Karatu, for a mouth-watering adventure.
Pishi Bomba in association with Coca-Cola.
Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers.
Naam, karibu tena katika uwanja huu wa kimataifa wa Kasarani hapa jijini Nairobi, ikiwa ni maandalizi ya mashindano ya Kip Keino Classic ambayo yatakuwa yanafanyika hapo kesho. Na Makore ameshafanya mahojiano na baadhi ya wanariadha tajika humu nchini, na kwa sasa nitakuwa naungana naye Ann Mwangi ambaye ni bingwa wa kitaifa wa mita 400 kuruka viunzi. Karibu Ann, na maandalizi yako yamekuwaje? Maanake kesho ndio ile siku ambayo Wakenya wanasubiria kwa hamu.
Yeah, nimekuwa nikijiandaa for the long, long, nimekuwa nikiwait for this game. Now I'm ready for it. I'm going to do it. I want to put another PB. Nataka nikimbia PB. Juu the last AK meeting nikimbia PB. Now I want to put another PB. Yeah.
Unazungumzaje mashindano ya Kip Keino Classic? Manake yamevutia watu wengi, na unaambiaje mashabiki ambao kesho wanajitokeza kuweza kushabikia vijana wa nyumbani?
Kile naweza ambia mashabiki wakuje watushangilie, like wakuje watucheer up, tunataka kuweka time poa, hiyo cheering score ndo tunataka. Yeah.
Mashindano ya mwaka jana na mwaka huu unaweza kuna utofauti mkubwa?
Kuna tofauti juu last year sikukimbia, nilikuwa na injury. So hii mwaka naona kuna utofauti juu mwili yangu imerespond poa na sina injury yoyote. Yeah, tofauti ni kubwa. Yeah.
Na baada ya mashindano ya Kip Keino Classic maybe unajiandaa kwa mashindano yapi?
Yeah, niko na mashindano ya AKDF. Yeah, na prepare ya majeshi. Yeah. Sina mind.
Wewe ni askari?
Yeah, mimi ni askari.
Maybe how do you balance kuwa kwenye kazi yako ya kuwa askari na pia uwanjani?
Kubalance kazi ni rahisi tu. Unaongea tu na coach, ikifika ni time ya program ya kazi unafanya kazi, ikifika ni time ya mazoezi unafanya mazoezi. Yeah, yote unakuwa flexible. Yeah.
Alafu wanawake ni wengi kwenye tasnia hii ya kukimbia na pia kwenye kazi hii ya kuwa askari.
Tuko wengi tunajikaza. Ndio.
Na umekuwa ukifanya mazoezi yako wapi?
Nimekuwa nifanyia mazoezi yangu hapa Kasarani. Hapo awali nilikuwa nafanyia Ngong, but for now nafanyia hapa Kasarani. Yeah.
Na umekuwa ukifanya mazoezi na kina nani, wanariadha wapi?
Kina Nusra Rukia tumefanya na Eddie Ngunjiri, Saboke, Justin. Yeah, hao ndio ma training mates wangu. Yeah.
Na kuna yule mwanariadha ambao ulikuwa unamwangalia sana ukikua, unataka kuwa kama yeye, maybe ni nani, na tayari umekuwa kama yeye ama ndo bado maono yako?
Ako tayari na nafika hapo, naelekea hapo. Najua siku moja nitafikia hapo. Ndio.
Kwa hivyo ujumbe wako kwa Wakenya ambao kesho watajitokeza kushabikia timu za nyumbani,
Mimi naweza wajitokeze, watu cheer up, tunataka hiyo psych up yao, wajitokeze, wajaze Kasarani. Ndio.
unahisi kwamba ni nani tishio kesho kwako?
Mimi tu time. Time ndio tishio kwangu kwa sasa. Yeah, I'm running after time. Yeah.
Unataka kuandikisha muda upi?
57, 57, 00, yeah.
Sawa, shukrani na kutakia kila la heri.
Thank you.
Naam, huyu amekuwa ni Anna Mwangi ambaye ni bingwa kitaifa wa mita 400 kuruka viunzi, na kwa sasa nitakuwa najiunga naye kocha wake aweze kutueleza zaidi kuhusiana na matayarisho ambayo amekuwa nayo na amejiandaa vipi, ameandaa vipi mwanariadha wake hapo kesho wakati watakapokuwa wanamenyana katika uwanja huu wa Kasarani. Karibu coach, naomba ujitambulishe kwa jina lako.
Kwa majina naitwa William Chebi, kocha mkuu wa timu ya Moi Airbase. So Ann has had a very good time. Last year alikuwa na shida hapa na pale, but this year we are well prepared and I think come tomorrow she's up to the task. She has done most of the meets ya AK, she has done under 60 like 3 times, which is a good show that tomorrow we don't want to short so much, but I think she's okay and set for tomorrow. We don't predict the time, we don't say anything, but she's very ready. That's it.
Na tofauti na Anna, kuna maybe wanariadha wengine ambao unawafanyia mazoezi?
Ya, tuko na Rukia Nusra, tuko na Judy Kieng, just a few wa timu ya Moi Airbase.
That is entirely ni Kenya Air Force, but ni Moi Air Base as a team. So wamekuwa hapa wakijiandaa in Kasarani, but specifically kwa hurdlers tuko na Han Mwangi na Rukia Nusra for 100 hurdles. Yeah.
Ukiangalia mashindano ya mwaka huu unaweza kuyalinganisha na ya mwaka jana?
Yeah, this year, okay. Tukiangalia specifically Kip Keino Classic, kama unamaanisha yapi ukisema mashindano ya mwaka huu?
Kip Keino Classic.
Maandalizi ya mwaka huu it's quite kidogo it's quite in order. Iko mzuri and the organization is quite perfect, and funny enough, I'm also an official kwa the whole event ya Kip Keino Classic, and it's quite good. Imepangwa vizuri and we have a good cream, top cream wale athletes wa nje, na I think we will have very good results depending on the weather. Yeah.
Ukiangalia hivi sasa tunaona Absa wameingilia kati, Safaricom wameingilia kati kuweza kuwashika mkono wanariadha hawa. Hii inamaanisha kwamba wadhamini tayari wameanza kuaminia wanariadha wetu wa humu nchini.
Of course, when you post good results, everybody wants to come close, and hopefully we will also have good results this year na tutapata more sponsors, because as ABSA has been in the forefront, but when Safaricom comes in, it shows there's that trust and confidence kwa wanariadha wetu. That's
Kwa hivyo Kip Keino Classic unaionaje kwa miaka 5 ambayo inakuja?
itakuwa world class. We are not only looking at Kip Keino Classic, but we think maybe come next year we can, or this year we can have the Diamond League coming around, because the type of officials we have around are up to the task. Na ni wazuri. They are well trained and they are professional. Yep.
Naam, shukran sana na tunakutakia kila la heri mnapopeperusha bendera ya taifa.
Asante.
Naam, shukran sana, na nilivyokueleza hapo awali ni kwamba tupo katika uga wa kimataifa wa Kasarani hapa jijini Nairobi, mahali ambapo ni pilka pilka tu za maandalizi ya kesho kwenye mashindano ya kimataifa Kip Keino Classic ambayo yatafanyika katika uwanja huu. Makori, sijui una jambo gani?
Nataka nimpate mtangazaji mmoja ambaye ametangaza riadha kwa kipindi kirefu akihudumu katika idara ya jeshi na mara hii amekwisha kustaafu, ndo ana uhuru wa kuongea. Mwanzo jitambulishe.
Yeah, jina langu ni Patrick Mwangi, mtangazaji wa riadha hapa nchini na mstaafu kutoka jeshi la wanahewa. Na mimi pia ndiyo mtangazaji wa kwanza wa sherehe za majeshi. Mwaka 2002 ndio nilianza hiyo kazi, nikastaafu mwaka 2021 mwezi Novemba, na miaka miwili sasa tangu nistaafu. Na sasa niko Athletic Kenya, ama ukipenda chama cha riadha cha Kenya, kama mmoja wa wale watangazaji wa riadha katika AK.
Naangalia Mwangi, umekuwa mmoja kati ya mihimili mikubwa katika utangazaji wa riadha hapa nyumbani, hasa nini kinakupa huu motisha
Mimi mwenyewe nilipenda riadha tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa najaribu kimbia kimbia, long jump, hizo ni field events. Lakini kutoka hapo nilipoingia jeshi la wanahewa, nikaanza mambo ya utangazaji kwa sababu mimi ni mpenzi wa riadha. So nikaanza mambo ya utangazaji, nikaanza kutangaza riadha nikiwa katika jeshi mpaka nimeenda hivyo mpaka nimefika national, na leo niko hapa najiandaa kwa Kip Keino Classic ambayo itafanyika kesho.
katika Kip Keino Classic? Utakuwa unafanya nini?
Mimi niko kama mmoja wa watangazaji hapa na nitakuwa natangaza katika quorum ya kwanza. Hiyo quorum ya kwanza ni kuwatangazia wanariadha ambao wako katika warm up area wapige ripoti. Kumbuka kuna zile schedule time ambao mwanariadha anatakana apige ripoti, afike quorum ya kwanza kutoka warm up anafika quorum ya kwanza, kutoka quorum ya kwanza anakwenda mpaka quorum ya pili, kisha anaingia kwenye track kukimbia. Iko schedule, iko time ya kutoka warm up track mpaka quorum ya kwanza, alafu time ya kutoka quorum ya kwanza mpaka quorum ya pili, alafu kuna time ya kutoka quorum ya pili hadi kwenye track ili aweze kuanza mbio. Kwa hivyo ni process inaanza hapa kwenye warm up track. So tunawatangazia hapa wapige ripoti quorum ya kwanza, wanakaguliwa kutoka hapo tunawaruhusu wanasafiri hadi quorum ya pili, kisha waingie kwenye track na kuanza event.
Pato, angalia, wengi wanakuangalia kama kielelezo katika utangazaji wa riadha hapa nyumbani. Mtu anahitaji nini na nini ndio kuwa kwenye ubora kama wewe?
Bila shaka utangazaji kwanza lazima kuwe na ile interest.
Lazima uwe na interest, alafu uwe na kipawa. Zote mbili lazima ziunganishwe, uwe na interest alafu uwe na kipawa. Nimefunza wengi, nimefunza Mwandawiro, nilifunza Mwandawiro, nimefunza kina Misango, wote nimeonyesha namna ya kutangaza. Utangazaji lazima kwanza uwe na interest, alafu uwe na kipawa, alafu pia discipline niyo kitu ya tatu, ama ukipenda nidhamu.
Nidhamu muhimu.
Bila shaka.
Mungu akupe nini tena kama si umri mrefu?
Nashukuru kustaafu kutoka kwa jeshi baada ya kuhudumia jeshi letu kwa miaka 40 si kitu rahisi.
Miaka 40 Mwangi.
40 nilijiunga na jeshi la wanahewa mwezi Agosti mwaka 1981.
Mimi sikuwa duniani.
Nikastaafu mwaka 2021 mwezi Novemba. Hiyo ni miaka 40 nimekuwa katika jeshi. Kwa hivyo nina furaha, Mungu amenipatia miaka mingi na nashukuru.
Asante na kila laheri.
Bila shaka, asante sana. Tukutane kesho, Quorum ya kwanza, Kip Keino Classic 4th edition.
Kabisa, shughuli safi. Namuona kwa mbali sana Julius ambaye ni kocha wa kipindi kirefu sana katika timu ya taifa. Nitakuwa nasema naye, lakini nataka awali ya yote nimpishe Toto Arege. Naona kuna mgeni wake hapa, aseme naye moja kwa moja angani. Shughuli safi kabisa ndio inapigwa. Toto Arege na mwanaspoti Joshua Makori. Toto Arege, uwanjani wako.
Naam, shukran sana, na kwa sasa tutakuwa tunajiunga naye kocha wa sprinters, wale ambao wanatimka mbio kabisa kama ile ya Ferdinand Omanyala. Na ningeomba uanze kwa kujitambulisha jina lako na unafanya kazi gani katika uga huu wa Kasarani?
Okay. Kwa majina naitwa Simon Riga, lakini huku najulikana kwa jina la msanii. Mimi ni kocha wa mbio za 100 hadi 400. Kama mwaka jana na huu ambayo ilipita nilikuwa assistant coach wa Omanyala. Lakini kwa sasa nimehamia timu ambayo yaitwa The Star. Niliamua niende at least nianze kuona from grassroots tena. Nilikuwa nimefika na Omanyala mahali fulani, nikaona hapo tosha, kocha anaendelea mambo yake. Mimi napatikana Kasarani siku zote. Mimi ni kocha hapo wa Sprints Kasarani. Ndio.
Umetoka kwa kina Omanyala ambao ni mastaa kwa sasa, inamaanisha kwamba wamepitia kwa mikono yako, wameletea Kenya mataji, wameweza kuinua bendera ya timu ya taifa juu zaidi, na kwa sasa umerudi chini. How was that transition?
Oh, actually, see, it's not about kurudi chini. Mimi napenda ku work na wanariadha ambao wanakuja kutoka chini. Na prefer ku work na wale wako chini, at least kuja juu. Ukifika kiwango fulani mimi naachana nao, narudi tena kule chini kuwatoa kuwaleta juu. Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa tuna wangapi ambao unajua kwamba huyu anaweza kukimbia mita 100?
Okay, kwa sasa tuna wakimbiaji wengi, kama tuna majina kama Robinson Mutende, tuko na Richard Ogutu, tuko na mtu kama Steven Baraza, wote ni watu ambao wanakuja juu na watakimbia first times. Ndio.
Unasema kwamba kwa miaka ambayo inakuja tutapata kina Omanyala na kina Usain Bolt kutoka hapa Kenya.
Kabisa, hiyo kabisa kabisa tutapata. Tena wengi wanakuja. Ndio.
Ni nini ambacho tunafanya tofauti ambacho tukifanya katika miaka ambayo imepita?
I think sasa unajua tunatumia sana kwanza kwa sprint tunafanya mambo ya technology na science ambayo imekuja sasa. Kitambo sidhani tulikuwa tunafanya mambo hayo. So tumeingilia sana mambo ya technology, science ndio tunaweka katika hiyo sprint, ndio unaona wanariadha wetu wanakuja to levels ambazo tunataka. Ndio.
Kenya iko wapi? Manake ukiangalia hao wanariadha wakitoka Kenya wakienda mataifa mengine wanatumia vile vifaa vya kisasa vya kufanyia mazoezi. Je, humu nchini vipo?
Vipo, tunajaribu tuseme si kila kitu, lakini tuko na, for mimi kweli naona ni kama equipment ambayo tuko zinatosha, zinafanya tukimbie, tutakimbia. Ndio.
Kesho unazungumziaje?
Kesho hii mbio ni yetu, kesho ni sisi tunachukua. Omanyala atabeba, that one clean. Ndio.
Sawa, shukran and all the best.
Okay, thank you.
Na Makori, sijui kesho tuende tujaribu kukimbia mbio za mita 100. Je, unaweza kunishinda mimi?
Mimi na wewe Toto Arege nitakuacha, kataa ukubali. Nataka nimwahi kocha mkuu wa timu ya taifa ya riadha hapa nyumbani Julius Kirwa, yuko pembeni kabisa, ana shughuli nyingi zaidi, lakini awali ya yote kocha wangu, naomba dakika moja. Tuko live ndani ya NTV. Kocha wangu, dakika moja tafadhali, wewe ni muhimu sana. Coach Julius Kirwa, maandalizi yakoje kwenda katika Kip Keino Classic Cup kesho?
Maandalizi yetu tumeanza na tuko tayari.
Kwa yale ambaye yanahitajika. Naomba wana Kenya wakuje pia ili washangilie wakimbiaji wetu, kwa sababu tuko nyumbani na hii itakuwa ni mzuri na itakuwa ni shera kwetu kwa wakimbiaji wetu kukimbia ili wawe na ile moyo.
Na kesho wanaingia bure mashabiki.
Ni kweli tunawaeleza ya kwamba mashabiki wote ambayo wako karibu na wale wako mbali, sisi athletics tuna ile mambo ya kusema walipe. Ni mtu kukuja na kulete mwili yake na macho zake waangalie ile kitu naendelea kwa wakati huo kwa kiwanja.
Coach, huu msimu unauzungumziaje? Angalia ligi Almasi ndio mwanzo imeanza kule Doha inakwenda Rabat, na angalia mashindano ulimwengu anakuja kule Budapest Hungary mwezi wa 8, na angalia ndio Kip Keino Classic ndio hapo kesho. Msimu aina gani coach wangu?
Kwa kweli hiyo ni mzuri ambaye itatuonyesha njia moja ama ile standard ya wachezaji kwa wakati huu, wale coaches ambaye wametrain. So hii ni wakati yetu ya kuangalia mahali utakuja kurekebisha kwa ile competition ambayo itakuwa itafanyika. Kwa hivyo hii ni mzuri kwa wachezaji wajicage, waangalie mahali wako, alafu sisi pia na coaches wote tuangalie mahali turekebishe ili watu yetu watawakilisha nchi letu wakati tunapoenda kwa Budapest.
Angalia coach, kesho katika Kip Keino Classic yapo majina makubwa makubwa: Mary Moraa, Emmanuel Korir, Julius Yego, Ferdinand Omurwa. Mbio za aina gani kesho?
Itakuwa ni ile competition itakuwa kali sana. Itakuwa ni ile ambaye tunafurahia sana tukiwa arti yetu. Kwanza ile kitu nimeona ni mzuri ambaye nimefurahia mimi mwenyewe ni wale ambaye wametoka nchi za kigeni kama Marekani, wamekuja watu ambaye wamependa Kenya. Ndio kusudi unaona wamejaa kuwa. So sisi wenyewe tujionyesha kwamba hata sisi ni wenyewe wa hii nchi, tutang'ang'ana vile tunaweza na watu wote. Ndio kusudi ninaomba ya kwamba wale mashabiki wote wakuje, ndio tuone wale ambaye huwa tunaona kwa runinga hapa kwa macho kwa katikati ya kiwanja letu.
Kocha, angalia, ameumia, ameugua na kuumia jeraha la goti. Huyu ni Shelly-Ann kutoka Jamaica, na mashabiki wengi walikuwa wanatamani kumuona kwa macho yao wenyewe. Nini huwa kinatendeka wakati mwanariadha anaumia siku ambayo anapania kwenda kukimbia kesho yake, labda ama kesho kutwa?
Kwa kweli unapojua kwamba unakuja kwa competition ama unaenda kwa competition, kuna wakati ambao unaweza kuwa una train kumbe umeenda zaidi, ama kuna kitu ambayo haikuwa imetokea hapo awali. Unapoingia kwa kiwanja mambo mengi hutendeka. Hiyo peke yake ndio tunaombea pole, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunangojea. Tunaomba Mungu asaidie yeye ili tukutane pale mbele kwa World Championship, kwa sababu tutakutana, tunajua. So hiyo ni pole sana kwa yeye kuwa mgonjwa wakati tunapohitaji mbio yake hapa Kenya hii.
Jeraha lake ni nafuu kwa wanariadha wa Kenya.
Hiyo hatusemi, hiyo si neno mzuri, kwa sababu hiyo hatuwezi. Tunasema ni pole kwa mwanadada ambaye angevea sisi tujue vile yetu wamefika wapi. Hiyo ni pole sana.
Kila laheri kocha wangu.
Asante sana.
Kabisa, huyu amekuwa ni kocha mahiri wa Kenya, ametesa wakati wa miaka yake na bado angali yuko strong kabisa. Anaifundisha timu ya taifa ya riadha mara kwa mara katika mashindano makubwa kabisa ulimwenguni, na sina shaka atakuwa katika mashindano ya ulimwengu ya Budapest Hungary mwezi wa 8, mashindano ambayo pia Kenya kama kawaida huwa inatesa tesa sana katika riadha. Tuambiane ukweli. Na Tota Rege, unasemaje?
Nasema kesho mimi na wewe saa 1 asubuhi mapema tunafungua jamvi hapa Kasarani. Mita mia ngapi? 100. Utaandikisha muda gani?
Mbona umeamua kushindana na mimi?
Wewe sasa nimekubali kwamba siwezi kushindana na wewe, lakini najua huwezi kunishinda. Hapo nina uhakika. Lakini mwisho wa siku tumefanikisha, kipindi kimekwisha na Mungu ametujalia tumemaliza, na hivyo kesho itakuwa ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu na watu wengi, na naomba Wakenya wajitokeze kwa wingi kuweza kushabikia vijana wa nyumbani, na pia ambao wapo mbali na Nairobi watakuwa wanaletewa matangazo haya ama mashindano haya moja kwa moja kupitia runinga ya NTV. Mdhamini mkuu akiwa ni Absa, Benki Kuu ya Absa na Safaricom. Jina langu ni Toto Arege, na kwa sasa nampisha Makori aweze kutuibia siri.
Itakuwa starehe zaidi. Kumbuka mashindano ya Kip Keino Classic yalipatiwa jina la moja kati ya mashujaa wa Kenya katika riadha. Alishinda dhahabu katika mashindano ya Olimpiki ya Mexico mwaka 1968, akawa amekimbia mita 1500 katika Olimpiki ya Munich mwaka wa 72, akanyakua dhahabu katika mbio za mita 3000 kuruka vionzi na maji. Kip Keino mwenyewe mzee mzima ameishi duniani zaidi ya miaka 80, hasa miaka 83. Mwenyezi Mungu ampe nini tena kama si kumwongezea umri? Ndio maana yake anasherehekewa kwa mashindano haya kupewa jina lake na Sepangani, na anakuibia siri kwamba katika maisha kama haujaribu mambo mapya hakuna kitu unafanya. Kujaribu mambo mapya ndo unajua kwamba labda ukifeli ndo unajua kusonga mbele 100%. Angalia wanariadha wengi hawaanzii zile mbio ambazo wanashiriki leo hii, wanaanzia labda mita 100, kesho wanakwenda mita 800, kesho kutwa 1500, wakienda kustaafu wanajaribu marathon. Ndo raha. Ni muhimu kujaribu mambo mapya katika maisha. Joshua Makori, mwanaspoti na Toto wa Rege, tumeipiga piga ikawa kwamba ndo imegongwa ukapata mlio wake. Mlio wake ni wa mikiki mikiki. Lutiana tena kwenye mboni majira ya adhuhuri. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.